Wanachama wa chama cha akiba na mikopo cha Kiroka Mkombozi waiomba serikali kufanya ukaguzi baada ya chama hicho kupata hasara ya shilingi milioni 147. Taarifa zaidi na Monica Liampawe kutoka huko Morogoro.
Wanachama wa chama cha kuweka na kukopa cha Kiroka Mkombozi Saccos hapa wanatoa malalamiko yao kuhusu kuchoshwa na wadaiwa sugu ambao baadhi yao ni viongozi wa serikali ambao walitakiwa waimarishe SACCOS hiyo kama ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyoelekeza kuundwa kwa vikundi ili wananchi waweze kujikwamua kiuchumi.
Nashukuru mwanzoni SACCOS ilikuwa imeendelea vizuri na hata sisi walemavu tulikuwepo tunafaidika kuja kukopa na kuanza shughuli zetu za vitumbua na maandazi. Lakini sasa hivi SACCOS hata ukifika 30,000 na hupati. Tatizo nini? Tatizo ukopeshaji, viongozi pamoja na wanachama wamekopa, viongozi nao wametoa kama vile zawadi, hawakuwa na uhakika na zamana zao. Watumishi nao wanafahamu kabisa kwamba unapokopa ulipe, na tuliwategemea kwamba watumishi watakuwa wanalipa vizuri, lakini ndio hao watapeli waliokuwa wametuvamia na kutufilisi Ukombozi SACCOS Kiroka.
Na hasa uongozi ambao ulitoa mikopo kiholela, kwa sababu haiwezekani mtu anachukua mkopo wa milioni 30 anaenda kuonyesha shamba lenye mawe haliuziki mpaka leo. Haiwezekani mtu anakopa milioni 20 anaonyesha shamba si lake, lakini uongozi ulikubali kutoa mikopo hiyo.
Ikiwezekana waziri mkuu awaone viongozi hawa waliochukua pesa kila bila aibu, bila kuiona kama SACCOS ya Kiroka inateketea.
Kufuatia malalamiko hayo, ikanilazimu kufika kwa mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Morogoro Peter Bayo, ambaye amesema kutokana na malalamiko hayo ambayo tayari yamewafikia, wamewaagiza kuandaa mkutano mkuu wa wanachama haraka iwezekanavyo ili kutatua mgogoro huo.
Tutapanga mkutano ndani ya siku 7. Tutakuwa na agenda moja tu ya kutoa hali halisi ya chama pale, kwamba mambo tumejaribu kushirikiana na bodi iliyokuwepo. Haitachukua muda, wiki ndani ya mwezi wa pili kila kitu kitakuwa kimeshaisha.
Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.
Na tuhitimishe taarifa zetu hizi kwa